Nilikuambia saa 8 kamili Simba watakuwa na jambo lao, na kweli tayari wamekwisha kututimizia lile jambo lao ambalo wameweza kutuahidi kwamba watalisogeza saa 8 kamili za mchana, kama ambavyo watu walihisi, kama ambavyo habari zilikuwa chini kwa chini. Ni kweli tayari Simba wamefanya jambo lao, wameanza na Bernard Morrison, wameweza kumsaini rasmi mchezaji Bernard Morrison, na sasa hivi ni mali halali ya Simba Sports Club, kama ambavyo unaona picha akiwa amevalia uzi mwekundu akiweza kushuka ama kutia saini. Huyo ni Bernard Morrison ambaye amekuwa na skendo sana mara baada ya kutua katika ardhi ya Bongo. Ni mchezaji ambaye amekaa midomoni kwa watu, kuanzia mazuri, kuanzia mabaya, yote yalikuwa ni ya kwake. Lakini kwa sasa hivi basi wale wote wana Simba nadhani watarejesha sifa. Siku zote wanakuambia kwamba mtu tu ukitaka kusajiliwa ndani ya Msimbazi, basi wewe katika mechi kubwa mfunge Simba utamwaga wino. Ndo kama ambavyo ilikuwa kwa Luis Jose Miquissone. Lakini pia ndo hivyo, Bernard Morrison ameonekana kuwa ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, lakini pia nidhamu yake ndiyo tu ambayo inatiliwa shaka. Sasa haijulikani nidhamu yake aliionyesha kwa kuwa tayari alikuwa amekwisha na kuanza mazungumzo na upande wa pili, ama hiyo imekaa vipi? Tutapata kuona nidhamu atakayoiendeleza ndani ya Msimbazi, lakini unaambiwa mwenzako akinyolewa za kwako tia maji. Of course Simba Sports Club wamethibitisha hilo kupitia ukurasa wao wa Instagram, na huyo ndiye mchezaji wa kwanza kabisa kuweza kutambulishwa rasmi tangia pazia kufunguliwa siku ya tarehe 1 Agosti. Mchezaji wa kwanza ambaye amekaa katika page ya Simba Sports Club akaonekana kuwa signed, basi ni wa kwanza ndo huyo hapo Bernard Morrison. Wameweza kuposti picha za Bernard Morrison akionyesha vitu mbalimbali, basi kama hivyo picha mbalimbali kama hizo, and then wakaandika "Morrison is ready", waka hashtag nguvu moja. Ndicho kitu tu ambacho wameweza kukiandika, lakini wadau mbalimbali, wadau wengi, wadau sio chini ya 5,000 ndani ya dakika moja wamekwisha kuweza kulike picha hiyo hapo, lakini pamoja na kuacha maoni yao. Sasa nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nitakuwa sijaweza kupitia maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kumfungukia Bernard Morrison. Huyu hapa anaitwa Shebi Mlipili anasema imo, ana emoji tu za kucheka. Huyu hapa anasema amkeni amkeni kumekucha. Huyu hapa anasema ye yemwe yemwe yemwe. Huyu hapa anasema mbona Simba anafoka sasa? Huyu hapa anasema hatari tupu, yaani msimu ujao ni shida, karibu mwamba Morrison Chama Miquissone. Lakini huyu hapa anasema jamani, hii sasa sifa. Huyu hapa anasema tatizo la namba 7 sasa basi. Huyu hapa anasema unakubali picha ya kuedit, of course haijaeditiwa, hiyo imethibitishwa yenyewe na Simba. Huyu hapa anasema kurasa rasmi wa Simba huo, yaani tumelipa maumivu ya mbuyu Twite. Huyu hapa anasema nilijua tu. Huyu hapa anasema kwamba ati nini, kuna mtu atakula 10 msimu ujao, wenyewe wanajua kazi ya huyu mtu, nidhamu tu ndo muhimu. Huyu hapa anasema moyo mayo. Huyu hapa anasema hii ndo bongo baba, piga hela za wajinga. Huyu hapa anasema safi watani, kazeni moyo, Simba sio saizi yenu. Huyu hapa anasema kwa nini mnapenda kuwafokea utopolo jamani? Huyu hapa anasema hatukubali Simba, lazima wapeleke mahakamani wezi wakubwa. Huyu hapa anasema sema Simba timu yangu, ila huu ujugu mmeufanya hata sio kabisa, mnaleta vita za media na kuhamasisha watangazaji kama FM Clouds na Wasafi bana at HT. Lakini huyu hapa anasema ha ha ha, nacheka kwa utopolo. Huyu hapa anasema uwi mwenyewe kafurahi hatari. Huyu hapa anasema bonge la usajili. Huyu hapa anasema Diamond Platnumz, hebu nipe Pepsi Big ya baridi nishushe mie, huna baya baba Morrison. Of course kwa sasa hivi atakuwa hana ubaya kwa sababu tayari ni mali halali ya Msimbazi, ndivyo ambavyo ipo. Ikumbuke tu Bernard Morrison alisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili ambalo lilikuwa katika msimu huo uliweza kuisha 2019 2020. Dirisha dogo Simba Yanga waliweza kumsajili kwa kufanya bonge la usajili.
Na ni mchezaji ambaye akiingia uwanjani ana madhara makubwa sana kwa timu pinzani. Ndiye pia aliweza kuiumiza Simba katika mchezo kwa bao moja. Kwa hivyo Simba Sport Club wameamua kufanya ya kwao, ndivyo ambavyo ipo. Bwana, hii ni Dream Online TV, nilikuahidi nitakuletea habari hii immediately kabisa, na kama ambavyo umeona nimekusogezea. Endelea tu kustick around na sisi, tusubirie saa 8 kamili nyingine tuone kwamba itakuwa vipi kunako usajili. Dream Online TV, Sports Lady Rehema Hamis, kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.